Hello my people, hello. Hey guys, welcome back to my channel and thank you so much guys for always coming back. Thank you so much guys for always always showing me love. Asanteni tu sana guys, si ndio? So niko na ka story hapa. Oh, not even a story guys. Unajua natakanga mkiniuliza maswali na wajibu, si ndio? Ndio tuka oh, huyu alikuwa ananisalimia na nimenini. But then for those that are new here, this is our neighborhood. Inaitwa Sellville in New Jersey, okay? Windingwood. Inakuanga hivi. Our village in the US. Watoto ndo sasa ndo wanatoka shule. By the kijana nilikuwa naendea mtoi, hubby akaniambia, "Babe, relax, acha nimwendee. Wacha tuende tukiwaona, si ndio? Ama niwapeleke na huko kwa mto." Mnaonaje? By the way guys, achana. Mi napenda kwenda huko kwa mto cause inanikumbushanga hello, inanikumbushanga nini? Inanikumbushanga tu home, imagine. Na sasa kama sasa hivi vile miti zime nini zimekauka. Sasa hii by then ni ngumu sana mtu akufanyie kitu huku. Si unaona sasa hii hata ukiwa hapa unaona kabisa, unaona mpaka ile ng'ambo ingine. Wakati wa summer ndo inakuanga mbaya cause nini miti zinakuanga, yani kuna kuanga tu ni kama bush, ni kama msitu, si mnaona? Sasa iko sasa hii hata ukiwa hapa unaona maji na huko unaonea maji na huko sasa, si mnaona? By the nikikuja huku na feeling tu fresh. Unajua nimekaa kwa nyumba kutoka asubuhi mpaka sasa. Haya, nipigia on. Hao ni watu wa maintenance. So yeah, nikikuja huku aki na feeling tu like ni kama tu niko home. Nakumbuka tu zile maenzi tulikuwa tunatoka shule tunaenda kutafuta kuni, Tunaenda kutafuta kuni, vitu kaa hizo. Unaona huku sasa hakuna bata. But sahii it's really hard mtu atakufanyia kitu. Si unaona neighborhood yetu ndo, I mean ndo hii hapo, alafu sasa nini ndo hii hapa. Sahii hakuna nini. Si unaona vile kuna kaa clear. Hakuna mtu sahii anaweza kufanyia kitu mbaya sahii, hakuna. Juu sahii nini, okay, unaona sasa kama sahii niko kwa mto, but unaweza ukaona huko kwa parking lots huko, na unaona kuna watu huko bado. Alafu sasa hii ni mto. Sahii hakukai bush, si mnaona? So guys, mko aje? Hey, hey. Mko aje guys? Mi niko poa, Mungu amenilinda, homa iswa imeisha. Hey, hey. Si imeniweka down. Imeniweka down, halafu huku kwenye nilichomeka unaona kumenini? Kumepona kidogo, si ndio? So guys, nilikuwa nawaambia aje? Nilikuwa nawaambia, nilikuwa nataka tuongee, si ndio? Yeah, tuongee. Mmekuwa mkiniuliza sana na baadhi swali sijai wajibu na sijai wafanyia video tips za kuinuka mbio Marekani. Ukitaka kuinuka mbio Marekani, utainuka aje? How? Kitu ya kwanza, okay, nimeishi kuambia by the ina depend na ule host unapatana na yeye. He, mi kama I think he, ni vile siwezi taka kuwaonyesha hizo nini, hizo messages cause staki story mob. Naweza nikawaonyesha but let me tell you. Kuna one of our friend alituambia host wake, yani alikuja akapata anafua nguo, ameweka nguo zake kwa washer. Alitoka church akaweka nguo zake kwa washer, and then host wake vile aliingia tu hivi akachukua hizo nguo zake akazitoa, hata kama hazijaosha, imagine. Alafu akatuambia amehost, I think huyo host ako na nyumba, yeye amenunua nyumba, so sasa anarentishanga hizo rooms zake. So ati anafungia mpaka food ya huyo mtu sasa. Na ako na food, huyo mtu alituambia huyo host ako na food, ako na 4 fridges ameweka food. Na amezifungia huko ndani. Basi sasa food ya huyu mwenye amehost ndiye anachukua tena anafungia. Unashindwa watu. Yaani kwani wako na roho zinakaa aje honestly? Yaani aje? Huyo mtu alituambia yani makelele ni 24/7.
Hata kama umemlipa, hata kama hujamlipa, like yani hataki kukuona uko na peace. Anakaa akikuthreaten kila wakati, atakuitia maaskari. So mi kenye naweza waambia guys, ukiwin tu green card, ombanga Mungu akupee host mzuri by the way. Okay, niliwaambia tu hiyo, nikawaambia kuinuka ina depend na ile mikono utaanguka hapo. So nilikuwa nataka kuwapea tips za kuinuka mbio by the mbio Marekani because okay, let's say tuseme umepatana na host mzuri, si ndio? Host mzuri. Kitu ya kwanza, okay, mnasaidiana kulipa rent kwa hiyo nyumba. Niliwaambia huko hakunanga vitu za free. Hakunanga kabisa, hakuna, hakuna, hakuna. Unaona? Hata host akikupea tu room akwambia ndio hiyo, my dear, wengine hata kitanda hawakupei, hata blanket hawakupei. Wewe mwenyewe ujipange, ujinunulie vitanda nini nini, vitu kaa hizo. So ukipata host mzuri, amekwambia nataka mi ukae unanilipa hii, tuseme 700, 800, 900, 1000, I don't know, every month. Ita depend na vile mtaagree or maybe na vile rent ya hiyo nyumba or maybe kama ni mortgage, vile yeye analipa sasa nini sasa muagree tu, wewe utakuwa unanilipa hii kitu kama hiyo. Ukipata mtu mzuri, tulia hapo. Kitu ya kwanza tulia hapo. First of all, work hard because hapo by the I believe ukiwa kwa host mzuri utakuwa unatumia pesa mingi. Tuseme kama uamue uende useme aje, ai wacha nikajirentie nyumba yangu, because ukianza kujirentia nyumba umefika tu hivi na unataka kukaa independent, utaitana. Utaanza kulipa kutoka stima, uanze kulipa kutoka cable, uanze kulipa kutoka gas, uanze kulipa kutoka he. Na ukae ukijua nyumba hapa bado tunalipianga insurance. Apartments bado unalipianga. Hizi zetu tunalipianga. Unaona? Yaani sasa utaanza kung'ang'ana na hizo bills mingi mingi. Na bado maybe hata kwa ile job uko hauko stable. Ukipata host mzuri tulia hapo kwanza. Tulia hapo kwanza. Unaona? Kitu ya kwanza, work hard kabisa kabisa, nunua gari. Niliwaambia gari ndo kitu ya kwanza. Yaani hiyo ukipata hiyo Marekani at least uko sawa. Unaona? At least hata sasa hata unaweza ukatoka, unaweza ukasurvive because hata kama una place ya kulala, unaweza lala kwa hiyo gari yako. Gari iko in good condition. Mnaelewa guys? Naambia hizi tips by the way nawapea cause najua kuna wenye mnakuja na kuna wenye mshakuja already mnaniuliza Penina tufanye aje. So ukipata host mzuri tulia hapo. Tulia hapo kwa sababu kitu ya kwanza we ulipi bills mob. Unaona, haulipi bills mob. Utakuwa maybe okay, lazima utakuwa unajilipia gari yako, si ndio? Ujilipie insurance yako, ujilipie health insurance ni muhimu. Okay, si lazima but ni muhimu because niliwaambia ukigonjeka ndo utajua insurance ni ya muhimu. Na insurance utapata kwa ile kazi yenye. Tuseme ukipata kazi group home watakupea insurance huko, so they will be taking your money every end month or maybe every paycheck depending na wewe kenye vile utasign hapo, unaona? So yeah, insurance hiyo tu utakuwa unalipiwa na job but ni pesa yako bado itakuwa inakatwa, unaona? Ni muhimu baadaye kukaa na health insurance because ile siku utagonjeka ndo utajua. Sinaonyesha bili ya hosi yenye nililipanga, na hiyo sasa ilikuwa yangu baadaye, sikuonyesha ya mtoto, sikuonyesha, nilikujanga kusahau, sikuonyesha ya mtoto. So guys, ukiwa kwa host wako hautakuwa na bills mingi za kulipa, na tena kitu ingine utakuwa na stress. Tuseme kama mtu akustress, maybe wewe mwenyewe tu jiekelee stress zako, hautakuwa na stress mingi. But ukianza kusema ati because mi nimeona watu hapa, mtu anakuja akishanunua tu gari hivi pam, anataka kuanza kujikarisha. Kitu ya kwanza hata huja build credit. Na by this sijaonyesha vile mtu una build credit, nitawaonyesha, nitawafanyia hiyo video, si ndio? Huja build credit yako, hauna cash ya kutosha, like uko tu, yani sijui hata uwe uko tu but unataka utoke hapo uende ukajikalishe juu because maybe umeambiwa oh, usikae huko jikalishe of course kujikalisha kuna freedom, but kama unataka kufanya vitu za muhimu na kama unataka kuinuka mbio even in Kenya, kama unataka kuinuka mbio kimaisha, lazima kuna vitu una sacrifice. Si ni ukweli? Lazima kuna vitu tu una sacrifice. So wewe kaa tu kwa host wako, Kama ni host mzuri atakuonyesha vile mtu usave pesa, atakuonyesha vile mtu cut bills, juu kuna bills zingine but they sio necessary. Kuna bills zingine sio necessary guys. Hata kama tunawambianga bills, kuna zingine sio necessary. Kama sisi kuna zingine tulikuwa tunalipa, kuna nini tulikuwa tunalipa cable. Cable ni kama unataka kuwa una watch TV. TV tuseme, unaona vile sasa Kenya tunawatchingi Citizen, NTV hizo. I think niliacha huko Kenya ukinunua tu TV hivi hivi, I think hizo zinaonanga tu. But hapa sasa hapana, lazima ulipie cable. Sasa tukakuja kukaa chini na hubby tukaona aje, cable ni ya nini sasa? Because tunashindanga tu YouTube, Netflix, sijui Amazon Prime, kuna vitu mingi. Tukasema sasa watoto wanashindanga tu kuwatch cartoon. Sisi wenyewe tunashindanga YouTube. Sasa cable ni ya nini? Hiyo cable tulikuwa tunailipa almost 300. Tukatoa hiyo, tukaicancel, tukakata. So tukabaki tu tunalipa internet, cause internet, ukiwa na internet by the way unaweza watch anything you want. Unaona, sisi si watu wa ma news. Na tena hata kama ni news, hata YouTube bado by the way ukitaka tu kuangalia news unaenda YouTube, kuna channels zenye tuseme kama NTV, si unaonanga news zao bado ziko YouTube, unaweza ukaonea hapo. So vitu kaa hizo, because TV tu yani it just, sijui nikwambie aje. Ni ile tu ya kuleta tu vipindi nini, yani tukaona haina haja because tulikuwa tunakaa tuna hata hakuna mtu ana watch, tuka cancel, tukatoa hiyo. So tukaanza kulipanga internet, na internet yetu tunalipanga I think $60. Si unaona hapo tulicut cost ya bills, ni wewe ukae mjanja. So yeah, hivyo ndo nilikuwa nataka kuambia guys. Alafu another tip ni hii, tuseme ukikuja US, let's say hata maybe umekosana na host wako or maybe kitu kaa hiyo, unaweza tafuta watu wengine mchukue nyumba na wao. Unaona, niliwaambia hapa watu wanachukuanga nyumba hata watu watatu, wanne, watano, hata 10. But ni werevu because kitu wacha nikuambie sasa. Utakimbilia kuchukua nyumba sikatai. Maybe hata utakuwa na cash ya kutosha uende uchukue nyumba, or maybe utapata mtu aende akusainie uchukue nyumba, which is very difficult. Hakuna mtu anapenda kurisk credit yake ati akusainie uchukue nyumba, hakuna. Na ukishindwa kulipa hiyo nyumba, credit yangu ndo itaharibika. Mnaona sasa inakuanga hivyo, credit yangu ndo itaharibika, point zangu zote zitaenda, nitakaa red flags. Hakuna, siwezi nunua gari na hiyo credit, siwezi fanya anything. So kupata mtu akusainia nyumba ni ngumu. Okay, let's say hata umepata mtu akusainia, umechukua hata one bedroom, umepata hiyo nyumba ni 1800 or maybe 2000, ina depend. Hapo hujaweka hizo bills zingine za gas za nini, hujaweka. Let me tell you, hapo ndo utachukia Marekani sasa, like utaregret ulitoka Kenya ukienda wapi. Kwa sababu gani? Utakuwa unafanya doubles, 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 ulipe bills za hiyo nyumba, ulipe rent, na hiyo nyumba utailala. Na hata ukilala kwa hiyo nyumba utakuwa unalala 2 hours to 3 hours. Trust me, 2 hours to 3 hours. So bandara ukae hivyo, bandara tu, I don't know kama ina make sense. Mbona usikae kwa host wako mpaka wakati tu wewe mwenyewe uko stable, mpaka maybe umebuild credit yako, you know. Hata kama ni kusoma, maybe umesoma mpaka umemaliza nursing, because nursing I think in 3 years umemaliza. 3 years, 2 years hapo ina depend na wewe akili yako vile inadu. Hata kama ni shule by the way utakuwa umemaliza. Hata kama ni kusave, hata kama ni credit utakuwa umebuild credit yako. Like uko very stable ukitoka mahali unatoka ukienda. Unaona? Mnaweza chukuana watu wengi mlipanie nyumba. Kuna wengine hapa wamechukuana, niliwaambia hata nini? Mna share bills za hiyo nyumba sasa, mna share, unasema wewe utalipa hii, utalipa hii, utalipa hii. Because hiyo nyumba by the way hata kuna mtu atakuwa analala huko. Wote mnachapa masaa, mnachapa masaa, mnachapa masaa. Nyumba za Marekani hatulalangi guys. Hatulalangi. Unapata na ndio unaonanga watu wengi by the way hata hawana haraka ya kununua nyumba. Juu utanunua nyumba na hiyo nyumba utailala. Utailala. Najua dem.
Dem Mkisii mwenye amenunua nyumba hajawahi lala hiyo nyumba hata even one day, hajawahi. Hadi alikuwa ananiambia, "Pina, nataka kuuza hii nyumba." Nitaiuza kwa sababu hailalangi, hailalangi. Mortgage inampeleka mbio, bills zinampeleka mbio. Ndio napata watu hawana mbio ya kununua manyumba, na hata kama watabuy manyumba, wanabuy manyumba wakati wako very stable. Kama mtu alikuwa anataka kusoma, amesoma, amemaliza. Unaona, kama ni watoi, maybe umelea watoto mpaka sasa wamefika mahali they don't depend on you. Ulipi mtu ndiye akushikie mtoto. You understand guys? Vitu kama hizo. Kitu ingine mi nawapea tips, ukikuja Marekani usianze kukimbizana na watu, tembea na mbio yako. Unaona, umekuja umepata mwenye alikuja hapa 2 years ago anaenda na gari kama hii imesimamishwa hapa. Hiyo gari big. Sikatai tunawambianga hapa vitu tunachukuanga na credit, but let me tell you, huwezi linganisha huyu mtu vile analipa gari yake end month. Unaona hiyo gari vile anailipa, maybe analipa 600 end month. Huwezi linganisha na huyu. Si mnaona hii ni Camry? Huwezi linganisha na huyu. Huyu maybe analipa 200, ule analipa 600. Unaona? Usitamani vitu kubwa kubwa ati juu sasa umeona umeanza kupata pesa. Anza chini, anza chini. Hapa kuna gari hata za 6000 ya kuanza maisha kwanza. Sawa, because gari, let me tell you, gari niliwaambia hapa gari si za starehe. As long as gari inakupeleka kazi na inakurudisha, that's it. That's it. Bora tu ikae in good condition. Like ni gari poa, ni gari mpya, na wewe usiende kununua gari mzee. Gari mzee itakucost. Hata kama unataka kusave, chukua tu gari mpya. Sawa, usidanganye uchukue gari mzee because nimeona watu wengi wakiambia watu, "Oh, chukua gari mzee." Hiyo gari mzee by the itakucost. Hapa kupeleka gari mechanic inakukostingi pesa mpaka unashangaa. Alafu tena ukae ukijua aje gari yako ikipata accident insurance inapanda, ujue unalipa insurance. Alafu kenye kimefanya nimewambia msikimbizane na mtu. Tuseme kuna hiyo gari nimeonyesha hiyo gari kubwa hiyo. Huyo mtu insurance vile analipia hiyo gari yake insurance sio kama vile huyu wa Camry analipia. Mumesikia? Analipa more expensive. Analipa pesa mingi kuliko huyu. Mumeona sasa? Anza tu chini. Anza chini. Usianze kukimbizana na watu. Another thing, usifike tu hapa hivi umeingia kazi na umeanza kutuma pesa nyumbani. I swear utaregret. Make sure wewe mwenyewe umekuwa stable hapa before ustabilize watu nyumbani. Najua umetoka huko umewambia utawajengea nyumba. Ui. Ah, hey, hey. Unaenda Mayolo, si ndio? Utawajengea nyumba, utawafanyia sijui nini. Sasa mumeona guys. Alafu wewe sasa uanze kutuma pesa nyumbani. And you know watu wenye wako nyumbani they don't know shinda yenye unapitia hapa. Hawajui kenye wewe unapitia hapa, they don't know mpaka wapatane na video kama hii sasa. Unaelewa? Sasa huku ndo siwezi enda huku, unaona vile kumejaa. Siwezi enda huko. Kuna wanaume wanafishingi pale na hiyo side. Siwezi pita hapo. Naona hii gari vile ni classy, lakini kama ile ya Baba Love by the way ni 4Runner. Hey, yake yani nakwambia ni kama anaioshanga daily. Yani hey, wow. Yani anaipa yeah. Sasa usikuja hapa waanze kununua gari kama hizo, eh? Insurance peke yake na vile unailipa ni 1000 kwa mwezi. Eh? Insurance yake plus si niwaambia hapa tunalipanga gari pole pole. So ukiweka insurance plus na nini na gari vile unalipa inafika 1000, hujalipa hata rent. Eh? Alafu ndio uingie TikTok sasa uanze kutisha watu wa kijiji yenu. Na Facebook. Hapana.
Hiyo hapana. Usifanye hivyo by the way. Uanze kuringia watu ulifika Marekani tu hivyo ukanunua gari classy. Sasa hapo ndo wataanza kukuomba pesa vizuri. Hapo ndo sasa hey, mtu atakuwa anagonjeka kwa hiyo boma every day. Every day. Umesikia hiyo? Kama mko na mtoto shule atakuwa anafukuzwa kila siku. Brother yako amefukuzwa kutoka shule. Sister yako ni mgonjwa. Madhe amepelekwa hosi. Ni pesa yako wanataka, hakuna mtu mgonjwa. You know? Hakuna mtu mgonjwa. So mmesikia my people. So tembea tu na speed yako. Tembea na level yako. Alafu live according na mapato yako. Si ndio? Sikuja hapo anza kununua manyumba, uanze kunini sijui nini. Popote unataka kufika utafika tu one day. Kama ni hiyo gari kubwa unataka kununua expensive, hata kama ni Lamborghini utanunua one day. But it's slow, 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 slow. Unanielewa sasa? So those are tips guys. Kaa kwa host wako, at least kaa stable, build your credit, make sure uko sawa, eh? Ama maybe tafuta watu mshare rooms, mshare kama ukinini, tafuta watu muishi kwa nyumba, watu wengi mshare hizo bills. Na zile bills wewe mwenyewe ukikaa chini ukiona hii bill hai make sense unaitoa. Sawa? Unajua kuna zile tu must must. Ukiona hii make sense unaitoa. Unaona kama hiyo cable mi kwangu haiku make sense. Sawa. Usikuja hapa ukianza kukimbizana na watu walikuja hapa ma 2020 to or something. Ha? Unaona sasa? Na machali nao mademo hapa ukikuja take it easy. Slow down. Machali wenye mnakaa mademu hapa please slow down, sawa? Niliwaambia wanawataka by force. Si ndio? Hata akuletee hiyo nini hapo mwambie nimeokoka. Mwambie mimi ni priest. Sawa? So guys, that's it. I will see you in the next video, my people. Sasa zile miti vile niliwaambianga, by then ndatoka siku moja nionyeshe vile wanga zinarambana. Unaona ikifika upepo sometimes inapiganga. So unapata vile zinapiana makisi zikirushia. Yaani kuna vile zinakaanga funny but then mpaka unafikiria kama zitang'oka zikuje na huku kwenye tuko. Sasa hiyo unaona vile kuko kama hakuna nini, hakuna upepo, hakuna baridi, yani tu weather iko tu poa. Hebu subscribe, ume like video. Kama ume like tu sawa, asante. Na kama huja subscribe, hebu subscribe. Alafu hebu share hii video by the way. Hebu share. Just do me a favor today, hebu share. Share. Kama umesikia kuna mtu anakuja Mayolo, hebu share hii video. Tutaonana baadaye my people, na nawapenda sana.